Ya Baringo walijawa na huzuni wakati wa kumsindikiza jamaa wao aliyeuawa kwa njia tatanishi na majambazi kwa kupigwa risasi alipokuwa akifuatilia mifugo wake waliokuwa wameibwa. Wakazi sasa wamekuwa wakihama makwao na shule kufungwa kutokana na hali duni ya usalama katika eneo hilo. Viongozi wa Ngaratuko hata hivyo wamesikitika kuona kwamba usalama unazidi kudhoofika hata baada ya waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kutoa amri ya kuimarishwa kwa usalama katika eneo hilo. Wameirai serikali kuvichukulia vikundi hivyo hatua kali, kwani vinahatarisha maisha na wananchi kama ilivyo na kikundi cha Al-Shabaab.
Na amani na kila mtu akae kwake, hakuna haja ya kukaa msituni.
Nimesika watu ambaye siwezi kuhesabu, wale nimesika nikiwa mchungaji, wale ambaye wameuawa na bunduki. So kwa hivyo tunataka kwamba serikali, tunataka kwamba Matiang'i alisema ya kwamba operation kali inafanywa. Sisi kama kanisa tunaunga mkono.
Mimi pia ni kati ya wale ambao kwa kweli tumekufa moyo jinsi ambavyo serikali wanatulinda. Unaona watu wanauliwa, watoto wadogo kwa wakongwe pia wanaumia. Hata wakati tunalala unasikia moyo kabisa inachafuka kwa sababu ya maafa kila na wakati.
Wataalamu.